Nabii na unabii, nabii na unabii na maisha yake kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi kama mabinti Sayuni, msipotambua hili mweza mkakosea sana, kwa sababu maisha ya kila mmoja lazima liko neno la kinabii, liko neno la kinabii alilosemewa, na kwa sababu neno ni roho, akitembea katika neno hilo anatembea katika roho hiyo ili kuona hatima ya maisha yake na wito aliyoitiwa. Kila mmoja anao wito ameitiwa, na ndio maana kuna wengine hapa watakuwa mama wa watoto na wengine watakuwa wasimamizi wa huduma mbalimbali au mashirika, wengine ni viongozi kiserikali. Hata kama mngesoma chuo kimoja hamtafanana, kila mmoja ana jinsi yalivyoachiliwa upako fulani kwa ajili ya kusudi lililo mbele yake, na huo upako ndio mwito wa huduma yake. Mungu asifiwe. Na ndio maana tunaona ya kwamba wakati wana wa Israeli wamezungukwa na matatizo na vita, Jehoshafati au kiongozi alisimama akauliza, jamani, hapa katikati yetu hakuna nabii wa Bwana tumuulize neno kwa yeye? Maanake walitaka wajue hatima ya vita yao. Maisha yako ya kila siku, kula na kunywa ni vita. Maisha yako ya ubinti ni vita. Kila daraja unalokwenda ni vita, inahitaji uwe na uzoefu fulani, na huo uzoefu hauanzi ndani yako. Uwe na neno la kinabii ambalo linakupa shabaha, nakupa mahali pa kuelekea. Bwana asifiwe. Ukiwa na mahali ambapo una shabaha napo, unapolenga, ndio unapojikuta una nafasi ya kujizuia kwenye vitu fulani ili lengo lako litimie. Na hiyo pia ndio maana halisi ya maono. Amena. Amena. Maono maana yake ni malengo. Hayo unayoyatabiri mbele yako ndio malengo. Hayo unayojisemea ndio malengo. Na kama una lengo fulani, kuna mambo ambayo lazima unajizuia ili ufike katika malengo. Ndio maana ile Methali 29:18 anasema pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Maana yake ujizuie kufanya nini? Mambo ambayo yanaweza kuwa pingamizi kufika kwenye lile unalolilenga. Jambo unalolilenga, kuna vitu vinaweza vikaingilia vikakupinga kama hukujizuia. Kwa mfano, unatamani kuendelea kusoma, wakati huo kuna vijana ambao wanakupenda na ukatokea kuwapenda. Kwa ni vizuri ukajiwekea utaratibu na ukajiwekea boda, mipaka, ili ikulinde ufike pale kwanza unapolenga. Jambo hili kama ni la kwako litakuja kwa wakati wake, haviwezi vikaja vyote kwa pamoja ukaenda navyo ukafika vizuri. Amina. Kwa nisema nitaka nitamke kidogo juu ya mambo ya unabii na nabii, kwa sababu ndani ya kanisa leo wakisikia vitu hivi Wasisimka. Wanasema haya ni mambo mapya. Unajua siku hizi hakuna manabii. Hii ni alama ya ujinga. Hata mwenyewe unaweza kuwa nabii wa maisha yako unavyojitabiria. Si kama hawa wanaoangalia hali ya hewa, wakiona mawingu na wanakuambia itanyesha mvua. Hawa wanasoma mbingu, anga lilivyo. Nabii ni mtu ambaye anakuwa na vipindi vya utulivu vya maombi, kukaa na kuongea na Mungu. Ni mtu ambaye ana vipindi vingi vya maombi kuliko kusema. Tena manabii wa kweli si maombi yale ya kufaa kutamka moja kwa moja, zaidi ya maombi ya kelele, wana vipindi vya utulivu kumtafakari Mungu ili wazo la Mungu lishuke ndani yao. Hatimaye siku zote wanajua kupambanua kati ya mawazo yao na mawazo ya Mungu, kwa sababu wana msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungelitamani Mungu akutumie katika level aidha ya kinabii, lazima kwanza uanze kuwa na mazoezi ya maombi, na maombi yako yaende sawa na neno la Mungu. Sababu watu wanafikiria kuomba ni kuomba. Maombi yanatofautiana. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nabii kibibilia maana yake ni kinywa cha Mungu, ni mnenaji wa Mungu, ni mkalimani wa kile Mungu anachoongea. Kwa mfano, katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, Mungu alimuinua mtumishi wake anaitwa Musa. Wazungu wanamuita Moses. Maana wakati anazaliwa ilikuwa ni kipindi kigumu, kipindi cha matatizo. Vijana wa kiume walikuwa wanauawa. Wakati Musa anazaliwa ilibidi afichwe miezi mitatu. Hakuna anayejua kwamba kuna mtoto amezaliwa. Alipozaliwa Musa, anazaliwa tu, hata sauti ya kilio chake haikusikika, hakulia. Kwa sababu alishatengwa na Mungu tangu tumboni, kana kwamba Mungu Roho Mtakatifu alimnong'oneza tumboni kwamba huku duniani unakokwenda watoto wa kiume wanauawa. Keep your mouth shut. Funga bakuli lako. Kwa japokuwa wakunga na kina mama wakijifungua ili wapate hakika kwamba mtoto uko hai, lazima wasikie ukelele wa kilio. Lakini huyu wazazi hawakushtuka, maana Mungu alishamnong'oneza na Mungu akatenda kitu, akajikuta ametolewa, anazaliwa na neema ilikuwepo, amenong'onezwa, hakulia na akafichwa miezi mitatu. Kuna Mungu anafundisha namna fulani ya namba za kimungu za utendaji, maana namba 3 ni namba ya ufufuo. Kwa kitu kikiangukia kwenye namba 3, 30, 300, cha maana kuna namba 3 hapo, basi lazima utafakari kwa njia tofauti kidogo. Mungu asifiwe. Kwa ndio maana hata katika namba pia kuna namba za kinabii ambazo usipojua kuna shida, unachukua tu unadhania kila namba ni namba. Hapana, kila namba haiwi namba tu hivi, iko sababu ya kila namba. Ndio maana mazingira na majira kama haya ya mwaka huu wa 13, kuna watu wanashindwa hata kusoma hali ya hewa, wanapingana na maneno ya watumishi wa Mungu na manabii. Ni alama ya kwamba kwanza hawajui nyakati, halafu hawajui hata kusoma namba. Na ndio maana nilisema hivi, kwa sababu kanisa hawana mafundisho, wamepingana na maneno ya kinabii, na hivyo wanapingana na neno la Mungu, maana hawalijui. Ndio maana mahali fulani Yesu akawaambia, ninyi mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala hamjui uweza wa Mungu. Na wengine wanajivunia kwa sababu wanajua maandiko. Unaweza kuwa na andiko lakini huna ufunuo wa andiko, kwa uwezo wa Mungu pia hujui. Sasa kama binti Sayuni unahitajika ufunuo wa andiko, haupati.
Uaminifu, maisha ya haki, maisha ya utakatifu. Na huo utakatifu sio kwa nje, unaanzia ndani mpaka mawazo pia. Kwa kila wakati kuna wazo ambalo limesumbua ni tofauti, unasogea mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu Mungu anawakubali watu wanaotubu kwa kweli kutoka ndani. Usijibariki tu. Si lilikuja tu ni wazo. Kwani unadhania ukipata mimba inakuja tu mimba? Kila kitu kina mbegu. Unanisikia? Kila wazo linalokuja ni kama mbegu. Ndio maana hata ukiwa na maono ni mbegu fulani, Mungu anaweka wazo fulani, ni mbegu fulani ndani. Unaanza kujiwazia mbele yako unataka iweje, na uko na mbele unakowaza tayari unaanza kuweka mipango, mikakati. Mungu asifiwe. Tayari ndani yako unakuwa na msukumo wa nia ya kufika mahali pale, kwa sababu una lengo, una nia, una kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, nabii ni mnenaji wa nani? Ni mkalimani wa nani? Ndio tukasoma Kutoka 7 mstari wa kwanza. Alikuwa kijana anaitwa Harun. Huyo alikuwa kaka yake Musa. Alizaliwa kabla ya Musa. Wakati Mungu alipomtenga Musa kumpeleka jangwani, Haruni alifuata kule. Unasikia vizuri? Hakuna nabii ambaye hajapita kwenye jangwa lake. Kama Mungu amekuita katika huduma ya kunena neno la kwake kulifunua, wataka utaki, lazima uchongwe, na unachongwa kwenye majaribu, unachongwa kwenye matatizo, unachongwa kwenye dhiki, unachongwa kwenye adha. Hii tabu ikija na matatizo yakija, mshukuru Mungu badala ya kulalamika. Mungu anataka kutengeneza uwe dhahabu safi. Kwa sababu nabii yote wa kweli lazima apite kwenye jangwa lake. Na ndio maana unakumbuka maandiko yanavyosema ya kwamba siku moja mmoja akapita kwenye bonde la mifupa mikavu. Huyo ni nabii nani? Ezekiel. Kwa watakaotaki mifupa mikavu ni lazima. Mifupa mikavu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa mikavu maana yake ni mambo ambayo huoni kama kutakuwa na matokeo yoyote mbele yako. Maana yake ni kwamba Mungu anapima kumtumainia kwako, kumtegemea kwako, mawazo yako yote. Usiangalie mifupa mikavu, umwangalie Mungu aliyesema, na Mungu akisema kitu lazima atakitimiza. Kwa usije ukadhania kwa sababu Mungu amekuita basi utapita. Kupita ni lazima, ni moja ya njia ya wewe kuchongwa kiungu ili ufikie kile Mungu anachokukusudia uwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu ambao wanadhania kuwa Mkristo na kuokoka basi ni tambarare. Ndio maana hata nyimbo zimetambarare, kwa Yesu ni tambarare. Hayo hizo ni nyimbo za kitoto, kwa Yesu sio tambarare. Bali ukishachongwa, ukikomaa, mambo yote unayoona si tatizo kwako. Hata kama vikwazo vinakuja, hivyo vikwazo ndio njia yako ya wewe kutengenezwa na Mungu. Na ndio maana ile Zaburi ya 23 tuliosoma imesema mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Bonde lazima ukutane nalo. Sasa mabonde yanatofautiana. Inaweza kujikuta wewe ukajaribiwa ndani ya familia yako, ndugu zako wakawa ndio tatizo, au mahali unaposoma, au tu binti wako vile Mungu amekuumba. Kuna watu wengine wanajaribiwa mpaka na shepu alizo nazo. Unajua kuna watu hata ukimwambia labda umedisco, sasa fanye karudie tena, Napiga mahesabu, kinachomjaribu ni bodi lake. Anaanza, unaona, lazima ujikubali vile ulivyo. Mungu amekuona kwa shepu hiyo na ulivyo, anakufurahia, maana wewe uliumbwa kwa furaha ya Mungu, sio furaha ya mtu. Hata kama kuna watu hawakufurahii, Mungu anakufurahia ulivyo. Kwa usipoanza kujikubali tayari unaanza kuweka uchafu, na nabii anatakiwa atakaswe kila eneo. Bwana asifiwe. Kuwaza kwa